Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya hali ya hewa ya muda mrefu katika eneo fulani tofauti na ilivyozoeleka. Mabadiliko hayo huleta athari katika nyanja za kiuchumi, kimazingira na kijamii. Mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo linaloikabili dunia katika karne ya 21 na kutokana na athari zake katika nyanja mbalimbali zinazogusa maisha ya binadamu wa kawaida kila siku. Zipo athari nyingi zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi, lakini kubwa ni kushuka kwa 30% ya pato la taifa, ambapo sekta za utalii, misitu, kilimo na uvuvi huathirika, kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi wa Umoja wa Mataifa uliofanyika nchini Scotland.
Our exotic and beautiful archipelago of Zanzibar is struggling with temperature rises, saltwater intrusion, and inundation, thus impacting its tourism ecology. Excellencies, what does all this mean to a poor country like Tanzania? It means 30% of our GDP that comes from agriculture, forestry, and fisheries is not sustainable.
Athari nyingine zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na uhaba wa maji kutokana na kukauka kwa vyanzo mbalimbali vya maji, majira ya msimu ya mvua kutotabirika maeneo mengi nchini, uharibifu wa miundombinu unaotokana na upepo mkali, mvua kubwa na mafuriko. Katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kupitia Idara ya Mazingira na Udhibiti wa Taka Ngumu inachukua hatua mbalimbali ikiwemo upandaji wa miti, kujenga kingo kwa ajili ya kuzuia mafuriko na utunzaji wa misitu asili iliyopo ndani ya halmashauri ya jiji. Huyu hapa ni Bi Neema Sita akielezea kwa undani chanzo na hatua ambazo halmashauri ya jiji la Dar es Salaam inachukua kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Neema Sita Majija, afisa mazingira kutoka jiji la Dar es Salaam. Mabadiliko ya tabia nchi ni ile hali ya kuongezeka kwa hewa ukaa angani ambayo inasababisha kufyonza lile joto na kulikuza zaidi. Kwa hiyo linavyoshuka linakuwa na ukali zaidi kuliko wa mwanzoni. Haya mabadiliko yanakuwa recorded ndani ya miaka 30, yani yanarekodiwa ndani ya miaka 30. Kutoka pale ndio tunaangalia kama kuna mabadiliko ya hali ya hewa. Tunayo mabadiliko mengi ambayo sasa hivi tunayaona. Kwa mfano, kuna ongezeko la joto. Tanzania ni nchi mojawapo ambayo ni wahanga. Kwa mfano, Dar es Salaam joto linafika mpaka nyuzi 34. Kuna Kilimanjaro pia joto liko juu, Mwanza. Yote haya ni kutokana na kuongezeka kwa ile hewa ukaa huko juu. Tukiangalia sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, sababu tunaweza tukasema ziko katika sehemu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kazi za kibinadamu. Wanadamu wamekuwa ni sababu ya kwanza ya kuharibu na kusababisha hewa ukaa angani. Kuna maendeleo ya viwanda ambao inazalisha hewa ukaa kwa wingi. Kuna ukataji wa miti pia inazalisha hewa ukaa kwa wingi. Kuna uchimbaji wa madini pia inazalisha hewa ukaa kwa wingi. Kuna utupaji wa taka ovyo ovyo pia na yenyewe inazalisha hewa ukaa. Sababu nyingine ya pili ni majanga ya asili. Kuna majanga mbalimbali ya asili ambayo pia yanasababisha kuongezeka kwa hewa ukaa angani. Mojawapo kuna volcanic eruption, ulipukwaji wa volcano. Volcano inavyolipuka, kuna baadhi ya gesi zinaenda angani ambazo na zenyewe zinasababisha ongezeko la hewa ukaa huko angani. Kuna tunasema moto ya asili. Inatokea, kunakuwa na moto unatokea tu asili. Kwa mfano kuna Amazon iliungua. Kwa hiyo inavyoungua kuna hewa ukaa inazalishwa kwa wingi inaenda angani ambayo ni carbon dioxide. Kwa hiyo ile hewa ukaa inasababisha ongezeko la hewa huko juu, ambapo ndo ile hewa ikiwa kwa wingi inafyonza lile jua hafu inaliongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo likishuka linashuka likiwa na nguvu zaidi kuliko lilivyokuwa asili. Tukitoka hapo tutaangalia na sisi kama idara, kama jiji tumechukua hatua gani kwa ajili ya kukabiliana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Tunazo hatua mbalimbali tulizozichukua kwa ajili ya kuhakikisha tunakabiliana na hili tatizo. Hatua ya kwanza, kuna upandaji wa miti. Tunapanda miti sehemu mbalimbali, tunapanda miti mashuleni, tunapanda miti sehemu zenye wazi Ili kuongeza ufyonzaji wa hewa ukaa. Tuna mradi wa ujenzi wa kingo za bahari ya Hindi tunajenga, kwa sababu moja ya athari pia ni mmomonyoko, tunasema sea level rising pamoja na sea erosion, yani mmomonyoko, barabara ukingo inakuwa inalika. Sasa ili kukabiliana, tunao mradi wa kujenga kingo, kwa hiyo tunajenga kingo pale Ocean Road. Pia tunao ujenzi wa mito mbalimbali, kwa mfano kuna ujenzi wa kingo Buguruni pale, tuna mifereji tunajenga Liwiti, tuna mfereji Malapa pale. Tunajenga ile mifereji kingo zake kuhakikisha kwamba hata mafuriko yanapotokea mmomonyoko usiende ukaathiri jamii, ukaathiri nyumba za watu. Pia tunajenga kingo katika mto Mpogo ulioko hapa Ilala. Pia tunao mradi ambao bado haujaanza kukamilika, huu mradi wa kujenga kingo au tuseme kuendeleza bonde la mto Msimbazi. Mara kwa mara mvua zilikuwa zikitokea, watu wanaathirika, watu wanakufa, watu vinaharibika, miundombinu inaharibika. Sasa ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, tunao mradi huo wa kuendeleza bonde la mto Msimbazi. Tunajitahidi pia na tunaomba hata kwa wananchi pia, kwa mwananchi mmoja mmoja ajitokeze kwa ajili ya kukabiliana na hii hali, kwa sababu madhara yanapotokea hayachagui mtu, hayachagui mtaalamu, ila yanaenda kwa watu wote. Kwa hiyo ni wajibu wetu, ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kwangu pia, ni wajibu wa kwako, tutunze mazingira. Tunayo kauli mbiu tunayosema tunza mazingira ya kutunze. Kwa hiyo ukiyaharibu mazingira na yeye akuharibu.